Shule mpya 1026 zitajengwa kote nchini. Na kati ya shule hizo, shule mpya 26 zitakuwa za bweni zenye uwezo wa kupokea wanafunzi kati ya 1000 hadi 1500 kwa kila mkoa na zitajengwa kwa awamu tatu. Mheshimiwa Spika, kadhalika shule mpya 1000 za kutwa zitajengwa zenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 400 kwa kila shule, na shule hiyo itajengwa kwenye kata 718 zisizo na sekondari za kata, zisizo na sekondari za kata na kwenye maeneo yaliyoelemewa na idadi kubwa ya wanafunzi. Hivyo basi, nitumie nafasi hii kuwaelekeza viongozi na watendaji wa serikali za mitaa kusimamia kikamilifu utekelezaji wa mradi huu ili kufikia malengo yaliyokusudiwa. Mikopo ya elimu ya juu. Mheshimiwa Spika, kuhusu mikopo ya elimu ya juu kwa mwaka huu wa 2020-2021, serikali imetoa mikopo kwa wanafunzi wa mwaka wa kwanza 55,287, ambapo wanafunzi 28,041 sawa na 5% wamehitimu sekondari katika shule mbalimbali za binafsi. Serikali itaendelea kuzingatia kigezo pekee cha uhitaji wa mwombaji sanjari na kwa kurahisisha matumizi ya mtandao katika uombaji na utoaji wa mikopo. Mheshimiwa Spika, katika kuongeza ufanisi na utoaji na urejeshaji wa mikopo ya elimu ya juu, serikali imefanya maboresho ya kisheria, kimfumo na kiutendaji kwa kipindi cha miaka mitano iliyopita kutoka mwaka 2015 mpaka mwaka 2020. Matunda ya maboresho hayo ni pamoja na kuongezeka kwa makusanyo kutoka wastani wa shilingi bilioni 28.9 kwa mwaka 2016-17 hadi kufikia wastani wa shilingi bilioni 192 kwa mwaka 2019-2020. Mheshimiwa Spika, serikali inafarijika na inapokea kwa mikono miwili michango yenye afya na tija kuhusu hatima ya mikopo iliyotolewa na serikali baada ya miaka 15 ya uwepo wa bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu. Mheshimiwa Spika, nilihakikishie bunge lako tukufu kwamba serikali kwa upande wake ipo tayari kuendelea kujifunza kutoka kwa waheshimiwa wabunge na wananchi wote nchini kuhusu namna bora zaidi ya kuufanya mfuko huu uwe endelevu na wenye manufaa katika ujenzi wa uchumi wa nchi yetu. Hivyo basi, katika kufanya mfuko huu uendelevu na himilivu, nitumie fursa hii kuelekeza mambo yafuatayo. Moja, naitaka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kushirikiana na Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu ili kuboresha huduma zake na kurahisisha urejeshwaji wa mikopo hiyo kwa wanufaika waliojiajiri katika sekta binafsi, ikiwa ni pamoja na kutoa elimu kwa umma kuhusu haki na wajibu wa mnufaika na mwajiri. Lakini mbili, ninawasihi wanufaika wote wa mikopo ya elimu ya juu ambao bado hawajajitokeza na kuanza kurejesha wafanye hivyo mara moja. Lakini mwisho, ninawataka waajiri wote nchini katika sekta binafsi na sekta za umma watoe kipaumbele kwa makato ya mikopo ya elimu ya juu kama ilivyo kwenye makato mengine ya kisheria ili kuwezesha kuongeza idadi ya wanufaika kwa kipindi kinachokuja. Kuimarisha kilimo cha umwagiliaji ni moja ya ajenda. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha mwaka 2015 hadi 2020 serikali imefanikiwa kujenga na kukarabati skimu za umwagiliaji 179 ambazo zimeongeza eneo la umwagiliaji kutoka hekta 461,000 mwaka 2015 hadi hekta 694,715 mwaka 2020, sawa na ongezeko la asilimia 50.7. Hii ni sehemu ya utekelezaji wa mpango kabambe wa taifa wa umwagiliaji wa mwaka 2011, yani Revised National Irrigation Master Plan, ambao umeainisha hekta milioni 29.4 zinazofaa kwa kilimo cha umwagiliaji. Mheshimiwa Spika, vile vile serikali imekamilisha ujenzi wa maghala 14 ya kuhifadhia mavuno katika skimu za umwagiliaji za kule Ngana na Makwale wilayani Kyela, Magozi na Tungamalenga mkoani Iringa, Mbuyuni, Kimani, Ipagwa, Kongolo, Mswisi na Motombaya Mbarali, Leki Tatu Arusha, Mombo mkoani Tanga, Uturo kule Mbeya, Bagamoyo Pwani, Mkindo na Mkula mkoani Morogoro. Mheshimiwa Spika, katika hatua ya kuongeza mnyororo wa thamani zenye uzalishaji wa mazao ya kilimo, kati ya maghala hayo maghala 6 yamewekewa vinu vya kukobolea mpunga. Mheshimiwa Spika, nimeamua kusema haya ili waheshimiwa wabunge na Watanzania kwa ujumla wafahamu kwamba tunatambua umuhimu wa kilimo cha umwagiliaji na tunachukua hatua kadhaa kuhakikisha kwamba kilimo hiki kinapata manufaa kwa wanaoshiriki kilimo.